Naweza kusema wameona kwa sababu wamenisupport, tumeweza kupata mshiko, tumeweza kuendelea na career ya kufanya muziki, tumeweza kufanya ngoma zenye video budget kubwa. Kwa hiyo kusema yote ni kwa sababu ya kufanya hivyo.
Okay. Management uliokuwa nayo kipindi umeanza ndio management ambayo mpaka sasa hivi uko nayo?
Yes, ndio hiyo hiyo. Ndio.
Na kama management ni ile ile, nadhani uko karibu sana na Wasafi. Why hatujaona labda mzigo fulani hivi na Diamond na nani na nani? Kwa sababu goma lako lilikuwa kubwa sana na ukapata jina, akina Rayvanny na wengine wapo. Kama management yako ndiyo ile, tunajua Usafini ni kwa mashemeji. Kwa nini hatujaona mzigo mzito labda kutoka?
Mzigo mzito unakuja naweza nikasema, lakini pia mzigo mzito unaozungumzia maybe ya kufanya kazi na wasanii maybe wa record label ya Wasafi sio kitu kidogo, ni kitu kikubwa na wish ya kila msanii kufanya kazi. Naweza nikasema muda tutakapofika kufanya collab watu wataiona itatoka, lakini hivyo.
Kuna namna watu hawakuoni kama ulivyoanza hapo mwanzoni. Ni kama kuna speed fulani hivi imepungua, kuna kitu labda wanahisi kimepungua toka kwako. Nini, tunaandaa mawe mengine makubwa zaidi ya Mapopo au vipi?
Naweza nikasema ni strategy. Unajua siku zote ukiwa msanii lazima ujue unafanyaje ama unalenga wapi, unajua kwa wakati gani. So kuliko kuachia ngoma ikaja maybe kupotea, lazima uwe na mipango nayo. Kwa sababu pia nilikuwa natayarisha EP yangu, namshukuru Mungu imekamilika tayari. So kutokana na sio kama maybe ukimya kama mashabiki maybe wanazoea msanii anatoa kila baada ya ngoma maybe mwezi anakaa and then mwezi mwingine. So watu waona hiyo kwa sababu nilikuwa najitayarisha kuandaa EP yangu, namshukuru Mungu. Although imekamilika sasa hivi asilimia kama 85 kwa kabisa baadhi ya collab. So mbona tumetoa ngoma Fara imefanya vizuri, na hapa soon naachia ngoma yangu nyingine ni collab pia. Baada hapo vitu vingine vinaendelea, kuna EP nini. Ya naweza nikasema ni mikakati tu, msanii lazima uwe na mikakati kuliko kuachia kitu ukamfurahisha mtu fulani au mashabiki bila kukiwekea ukakati. Sasa hivi muziki umekuwa biashara bro.
Okay.
Kwa hiyo kila kinachokifanya lazima ukiwekee mikakati mizuri ya biashara ili kikitoka kiweze kuwa kikubwa.
Komasava imeenda kimataifa. Tumeona Diamond anadai kwamba kuna remix itakuja na msanii mkubwa sana au wasanii wakubwa wa kimataifa huko. Mapopo ni ngoma ambayo pia ilifanya vizuri na inaendelea kufanya vizuri mpaka kesho. Hakuna msanii yeyote wa kimataifa ambaye labda Mavokali amekucheck au wewe umemcheck labda we can do it remix na ikafanya noma zaidi.
Yupo kusema kweli. Kama mara ya kwanza niliongea hichi kitu kwamba nilikuwa kwenye distribution company kidogo, palikuwa kuna mvutano wa hii ngoma kwa sababu ya kutoa remix. Mara remix nimefanya na msanii mkubwa Rayvanny, imefanya vizuri. So baada ya kufanya Rayvanny, palikuwa kuna wasanii wengine wakubwa natakiwa wafanye, lakini kidogo sasa palitokea changamoto kwenye distribution company yangu ambapo sasa kwenye remix pakawa kuna utaratibu tofauti wa kutoka. Kwa hiyo namshukuru Mungu tumeweza kuyamaliza na nimeweza kuhama, nipo distribution company nyingine. Vitu vingi vinakuja kusema kweli, wasubirie waone, kwa sababu hata kitu pia kilinifanya pia niwe slow, na pia kama ulivyoniuliza kutokana na hivi vitu nishaviongea. So natumaini kila kitu kiko sawa na watu wataona vitu vingi sana.
Okay.
Yep.
Sifa moja ya Jay Melody ambayo unayo wewe kwa ajili yake ni sifa gani?
Sifa?
Sifa ambayo unaiona kwa Jay Melody katika upande wa muziki, unaona ni sifa gani ambayo haswa Jay Melody anatakiwa kusifiwa?
Anajua nini ambacho anachokifanya, and he is so humble, hivyo naweza kusema.
Okay.
Yeah.
Kuna msanii gani amewahi kukuvimbia hapa nchini?
Hapana, kusema kweli. Haya, hakuna. Wote ni marafiki zangu. Hajawahi mtu kunivimbia, yes.
Ni msanii gani ambaye unaumiza kichwa kupata collab naye hapa Bongo?
Labda naweza nikasema labda kupata kuumiza kichwa kupata nao collab, naweza nikasema labda Diamond lazima uumize kichwa kupata naye collab, kwa sababu sasa collab yake inakuwa tena hiyo ni kubwa. Na wengine wote naweza nikasema A list, kwa sababu kupata collab, nakumbuka hata nimefanya collab na brother Juma Jux, ilikuwa ni vigumu sana kumpata. Naweza nikasema A list wote ni wagumu sana kupata kwenye collab.
Okay.
Yep.
Ngoma kali ambayo sasa hivi unaamini inafanya vizuri sana kimataifa kutoka hapa Tanzania ni ngoma gani?
Sasa hivi ngoma inafanya vizuri kimataifa. Ngoma nyingi zinafanya vizuri. Yaani kimataifa maana yake nje ya nchi.
Ndio.
Koma Sava inafanya vizuri.
Ya Diamond.
Koma Sava Diamond inafanya vizuri. Goma langu Mapopo bado linafanya vizuri. Yeye magoma mengi tunafanya, kuna Matata Mario inafanya vizuri. Yeah, ngoma nyingi sana.
Okay, Rayvanny ana kitu gani special ambacho uliona hadi ukampa remix ya Mapopo?
Rayvanny ni msanii mkubwa sana. Yaani mkubwa nyumbani hapa na nje pia, ni mkubwa sana Rayvanny. Yep.
Rayvanny?
Yeah. Rayvanny ni msanii mkubwa sana nyumbani na nje. Kwa hiyo hicho kitu kimenivutia zaidi kufanya naye kwa sababu Rayvanny ni mkubwa na tumeona mziki Ambavyo mpeleka pia naye ana mchango wake katika game la muziki kufikisha mbali kutoka katika kimataifa. Yeah.
Okay. Uko chini ya record label?
Hapana.
Au upo kwenye record label ila tu na manage?
Yes, na management.
If ikitokea Wasafi, Kings, Konde Gang au Next Level wakahitaji kupata saini yako kwa pamoja, wapi unaona sehemu sahihi ambayo unaweza kuweka sign?
Popote pale mimi nafanya kazi kwa sababu najiamini na uwezo mkubwa sana na baraka za mashabiki wenyewe ambazo wananipa kila siku kwa kuendelea kunisupport. Naweza kuwa katika lebo yoyote na nikafanya vizuri.